Takalala ungelala nyumbani, usilale hapa. Au uko nyumbani hamuruhusiwi kulala? Na waja ulala hapa kwa kuwa pia muonekane wafanyaji wa ibada sana, uonekane mcha Mungu sana kwa mwezi wa Ramadhani huu, au sivyo?
Huko nyumbani hakulaliki.
Hakulaliki kwa nini wakatazwa?
Sikatazwi, lakini si tutaka tafuta angalau futari.
Sasa kama nkutafuta futari hapa mpaka kutafuta hapa, si pa kulala. Kulala ulale nyumbani, hapa utafute.
Hayo matatizo yaliyonikuta jana wewe yajui.
Haya, kunkutwa nini?
Usiku wa kucha mimi jana sikulala, ibada yangu ni chumbani chooni. Kazi yangu ilikuwa ni hiyo ya kuendesha na kazi ya mikojo tu.
Humu wewe basi, maana pengine ilikuwa utakatoa magego wewe.
Na wewe watakaanza sasa nitoe magego mimi ni mtoto wa miezi 9.
Haya, sasa ilikuwa je wewe ukashikwa ntumbo hilo la kuendeshana mikojo isiyozuia?
Hii ni sababu ya ule uji niliokunywa, si ujui ni uji wa nini.
Sasa wajua mashughuli, matatizo yenu nyinyi kitu kimoja. Kipindi kama hichi cha Ramadhani, matumbo huwa ni mageni kwa vyakula. Mkitafuta vyakula, tafutani vyakula ambavyo vina uhakika kwa afya zenu na matumbo mlionayo. Sawa? Sasa ukila chakula, kula chakula kilichokuwa na uhakika. Na hivyo hivyo watu wengi mwezi huu wa Ramadhani ulevi wao mkubwa huwa ni uji na chai. Sasa ukinywa uji, uhakikishe wanywa uji gani? Wewe kunywa uji gani?
Mimi sikujua ni uji wa nini. Ushapikwa, hai mshapika nikanywa.
Hapo ndio ulipokosea. Siku zote mimi nawasisitiza watu, kipindi cha mwezi wa Ramadhani kuna uji waitwa iftari. Kunywani uji huo. Huo si uji kake. Mchano cha uganga wa siku 7.
Wow.
Muna njugu humo. Muna pilipili manga. Muna ngano humo. Muna abdalasini. Muna uzile. Muna jambo, hamuna takisichokuwamo. Halafu wanywa uji, kiu ikaondoka na afya yao ikawa nzuri. Si uji huwa kudandia dandia tu.
Ala. Huo wapatikana wapi huo?
Bidhaa hizi kake ni miongoni mwa bidhaa za Nas Products. Wewe ukiutaka nenda madukani, duka lolote ulizia, jamani na shida ya iftari, nataka kwenda pika uji. Wauzwa kwa jumla na reja reja, lakini ofisi kuu ni hapa Chake Afrikana. Pana kijana mmoja mwembamba hivi mwekundu, machachari machachari. Ukifika mwambie nitaka unga. Utakuja nambia hapa
Wa iftari.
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 Usije sema nitaka unga tu. Utakuja pe unga ondere. Sema nitaka iftari. Na leo mashughuli nitaka nkutibu. Usije ukarudia mashaka ya jana. Ukawa ibadaye wewe ni chooni chumbani.
Wataka nitibu vipi?
Usije kuja sinzia hapa, twende nikakupeleke kwenye unga wa uji.
Utafanya jambo la maana sana.
Twende.
Ni sahihi, kama unahitaji kupata ladha nzuri na kujenga afya yako, kunywa uji wa Iftar. Iftar ni unga maalum wa kutengenezea uji ambao unazalishwa na Nasi Product na sasa umeshaenea katika maduka mengi ya vyakula kisiwani Pemba. Unga wa Iftar ni unga bora uliokidhi mambo yote yanayohitajika katika afya ya binadamu. Unga wa Iftar unapatikana kwa ujazo wa nusu kilo kwa shilingi 3,500 na kwa jumla unapatikana kwa shilingi 3,000 ambapo utapata pakti 12 za nusu kilo. Pia Nasi Product tunapokea oda za unga huu popote pale ulipo. Tutakufikishia na hatimaye utafurahia huduma zetu. Na kukumbusha, unapofika dukani usiseme nahitaji unga tu, bali sema nahitaji unga wa Iftar ili ufaidi utamu na ladha bora. Kwa mawasiliano yetu wasiliana nasi kupitia 0774 63 00 08 au 0714 40 00 08. Kwa ladha tamu na ujenzi bora wa afya yako, tafadhali tumia unga wa Iftar, bidhaa bora kutoka Nasi Product.